Basi ni kwa mara ya kwanza Harmonize anaonekana akiwa na pisi nyingine maeneo ya gym, na hii ni kwa mara ya kwanza tangu ameachana na Kajala Masanja. Sema kile ambacho amekiandika of course ni moja kati ya jambo ambalo linawafurahisha watu wengi sana, lakini pia nikujuze tu kupitia hii clip ambayo Hamo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale chini kuna sehemu ameandika kwamba nina miezi 3 hivi sijawahi kushiriki tendo la ndoa. Noma sana, noma sana, noma sana. So wakati mimi nakujuza kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, ikiwemo pia watu kujiuliza huyu beautiful baby ambaye ameonekana na Harmonize pande za jimu ni nani? Nitakufahamisha pia anaitwa nani. Ndio shemeji yetu mpya. Stay tuned, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. Bana, inabidi you heard kwa sababu mimi nimefurahi kinoma noma, ikiwa ni weekend pia tumeianza poa na mambo ni mengi of course. So Harmonize imepita ni miezi 3 nafikiri kama alivyoandika mwenyewe tangu yeye na Kajala Masanja waweze kuachana. Tunaamini kabisa hawa jamaa walikuwa wanaishi nyumba moja, kwa hivyo kuna vitu kama tendo vilikuwa vinaendelea pale. Sasa leo kutokea pande za gym, mwenyewe anasema ni mtu wa gym au vipi bwana, akiwa na mrembo ameposti hii video bana. Bana, drama haziwezi kuisha Bongo, mimi nakwambia. So ukiona una stress yako, hebu sogea Hot Chamber hapo, yako mengi kibao tu ya kukufurahisha, upunguze ma stress yako kama vile ambavyo sisi tuna enjoy. Yani I wish wewe ungekuwa mimi hivi kwa hiki ambacho mimi nakifanya kinanipa raha zaidi, kwa sababu celebrity yetu Bongo anatufanya sisi tu enjoy. Yani na ma stress yangu, lakini nayasahau kwa haya ambayo mimi nayaona. Kuna jamaa hapa kwenye ujumbe ameandika, anasema nyinyi mnapenda kiki, sasa kiki imemkuta Mr Pikipiki au vipi bwana? Bana, ni muda kidogo kama ilivyoada, Harmonize amekuwa anaonekana kipande cha gym akiwa peke yake, na watu wengi tulikuwa tunatamani pia kuona zile momenti zake na Kajala Masanja. Unajua ukienda gym bana na baby, kuna energy fulani hivyo unakuwa unaipata akiwa anakusupport kwenye zoezi, na Harmonize ni moja kati ya wanaume ambao wamewaaminisha dada zetu kwamba ukienda gym unaweza ukapata baby. Unajua zile niliona pia Posh Queen alisema kumbe wanapatikana gym, hebu tujisogeze huko. Sasa Harmonize bana ametudropishia hii video clip akiwa zake gym, lakini ukimwangalia kwenye hiyo video kuna mtoto mzuri ambaye amembeba anapiga naye zoezi. Jamaa yuko strong sana sasa hivi. Nguvu za kutosha bana. Inawezekana kweli miezi 3 imepita huyu jamaa hajashiriki kwa sababu hizi nguvu sio za kawaida. Imagine amembeba huyu mtoto mzuri anafanya naye zoezi la kupanda juu alafu anashuka naye chini. Kizoezi fulani hivi kigumu of course. Na ukipita pale kwenye ujumbe wake chini ameandika kwamba jaribu kumwambia bebi wako afanye hiki ninachokifanya mimi hapa, halafu utaona jinsi ambavyo miguu yake inatetema. And of course pale chini ameandika kwamba ni miezi 3 sasa hivi imepita tangu mimi yani miezi 3 imepita sijafanya mapenzi mpaka sasa hivi nimekuwa strong sana. Bana, hivi mapenzi yanafanya mtu kutokuwa strong? Oi, oi, tujizane hapo. Kuna namna kama mapenzi yanatupunguzia nguvu hivi vijana. Harmonize anasema amekuwa strong sana kwa sababu it's been a long time yeye kujihusisha na hizi mambo, na ni miezi 3 imefika mpaka saa hii hapa hajawahi kushiriki kabisa vitu vya kutendeana, na amekuwa akiendelea tu na mbanga zake za kawaida. Sasa watu wengi wamekuwa wanahoji kwamba huyu mtoto ni nani? Nikujuze tu kwamba huyu si shemeji yetu mpya kama stories vile ambavyo zinadai. Huyu ni mrembo tu ambaye Harmonize ameonekana naye gym, alikuwa anaonyesha namna ya kulifanya hilo zoezi. Bana, kama anakata stimu hivi inakuwa je, ndio ulianza kuhisi shemera mpya, alafu naambiwa amemkuta gym tu sisteri, alafu akajaribu kufanya zoezi. Yaani amemchukulia kama kifaa tu cha kufanyia mazoezi hivi, si kama ni mtu wake. Bana, ni time hii ambayo Kajala Masanja pia ameposti picha fulani hivi ama video fulani hivi akiwa zake gym, na moja kati ya mtoto ambaye ni mtoto wa P-Funk Majani, mtoto wa kiume mwembamba hivi. Harmonize naye pia akajichukulia mtoto fulani hivi mwembamba, wafanye zao tukio kidogo aweze kuonyesha namna ambavyo yuko strong, lakini pia ujue kwamba miezi 3 sio kinyonge mtu hajakutana. Unajua?
Bana da, leo nimejikuta na enjoy sana. Na believe nitakuwa nimenenepa kinoma noma kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi bwana. Bongo Flava si kusikiliza mziki tu, pamoja na matukio haya ambayo si tunaenda nayo sasa. Jipange kuenjoy sana kuanzia mwezi wa tatu unaokuja, kwa sababu naona mambo yanazidi kuwa mengi, au vipi? Mwezi wa pili tunaomaliza kihivi, basi mimi nikujuze tu kwamba hebu mchukue bibi wako alafu mfanye kama anachofanya Harmonize, alafu niambie matokeo utakayoyapata kwa kupitia kurasa za Hot Chamber sasa hivi. Niambie tu bro, mimi nimejaribu kidogo huko nimepata matokeo fulani hivi. Kama ni mwembamba mnene, wewe jipange tu, fanya tukio lako alafu nijuze kitu gani ambacho kimetokea. Anaitwa Konde Boy Harmonize, mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi na sign out.